We. Simi nimeshangaa. Nimeshangaa. Babake Kafue. We. Babake Kafue. Champee. Hey. Yaani sasa mshaamua kabisa nyinyi mmekuwa watumishi wa Chorea. Wapendwa, kuna kitu hapa. Kuna siri ambayo iko hapa. Na kuna watu ambao wanaendelea kuitwa maumbwa ambao hawajui kama wao ndio wanaitwa maumbwa. Unajua nimemwangalia Chorea akisema nyinyi maumbwa, nyinyi maumbwa. Mnaweza mkaona kama anakaa kutokana maumbwa maumbwa, kumbe ako na maumbwa wengine wako na yeye hapa. You know, umbwa ndio inakaa kufuata fuata mwenyewe. Sasa hawa watu hapa akina Champee, babake Kafue, vile wameamua kumtumikia Chorea, kumbe wao ndio maumbwa wake. Sasa hii naona wameenda kutafuta samaki. I'm telling you, these people are going to cook the last supper. They are going to eat together for the last time. Wanaenda kukula pamoja, lakini itakuwa ni mara ya mwisho. Maana mimi ninaona Chorea akienda kuchorewa hukumu yake ya kifo. Yes, bado sijaacha kuongea. Cha kwanza ni kunywa maji ndio nakuwa na nguvu na kuzungumza kabisa. Hizi vitisho ambazo unakaa kututishia hapa ndio utalia rais. Sisi pia hatutishiki na hizi vitisho zako. Wewe wafanye watumishi, wafanye wavuvi wa samaki, wafanye nini? But wale watu ambao naonea huruma ni hawa maumbwa. Kwa sababu hawa maumbwa bado hawakujui wewe ni nani. Unajua nimeangalia hii story hivi mpaka nikakumbuka ile story ya Yesu. Alikuwa na madisciples, wale wanafunzi wake. Wakakaa na yeye, wanafunzi wake wakakaa na yeye miaka na miaka. Lakini hawakumjua huyu Yesu ambao wanakaa na yeye ni nani. Hata wakiulizwa hawajui, kila mtu anasema tu kwa njia yake. Yaani kila mtu anasema vile anataka. Imekuwa hivyo hivyo. Imekuwa hivyo. Hawa watu wako hapa. Watapelekwa tu hivi, waenda kuvua samaki, watatengeneza, and I'm very sure they are going to cook the last meal. Chorea chorewe mchoro wake wa kufa. Hawa wengine wapaki wakiwa kama hata afadhali orphan. Afadhali an orphan. Maana anajulikana huyu ni orphan, anaweza akapata msamaria mwema mahali fulani akamsaidia. Lakini hawa maumbwa nani atawasaidia? Watakuwa wageni wa nani? Watakuwa wageni wa nani? Hakuna mtu ambaye atataka kuwa associated na akina Rex of Champee, Rex of Elvis na babake Kafue. Nobody. Nobody. Hakuna mtu. Sasa ndio Chorea akiwa amechorewa mchoro wa kuenda, watakuwa wamepaki peke yao. Waanze kuangaliana. What are they going to do next? Nothing. Wamezoea tu kuletewa vinono vinono na Chorea. Maana yeye kiburi tu ndio inampeleka juu chini, kiburi tu ndio inamtembeza. Akifikiria yeye ndiye amefika, maisha ndio yamemfikisha mahali. Let me tell you, at the end watakuja kurealize they are nothing before Chorea. They are nothing before Chorea. Na akigeuka one time, hawa ambao anaita ni watumishi wake sasa ndio wanakuwa ni kitoweo chake. Anatangulia kuwafyeka na kuwamaliza in a way yenye hujaamini.
I'm telling you the truth. Alafu yeye akiisha, hawa watu unafikiria watakaa wapi? You know, sometimes naongea hivi unadhani kama ni mchezo, lakini this thing is very serious. Akina Champee wanaenda kukula wapi? Sasa hii wanakula tu kwa sababu ya Chorea. Chorea akichorewa mchoro wa kuwekwa ndani, mchoro wa kupelekwa mbinguni, kifo ya milele na milele, watakula wapi? Hawa maumbwa watateseka. That is when utawaona pia wakitafuta formula ya kuanza kurudi kwa Senior Dave. Let me tell you the truth. Hawa watu wataanza kutafuta story ya kuanza kurudi kwa Senior Dave, but it will be too late for hawa watu kurudi kwa Senior Dave. Itakuwa ni uongo. Hakuna kurudi kwa Senior Dave. Watakaa mahali, watalia, watajaribu kugagaa, watang'ang'ana, lakini hayo yote itakuwa kama ni vita vya panzi ambayo ni furaha kwa kunguru. Watalia tu, lakini mahali kwingine tuko huko sisi. Sasa rekea tu. Oh, pigane wenyewe kwa wenyewe. Sasa naangalia hivi na shangaa. Chorea amezungumza. Amezungumza maneno mengi kweli. Ameongea kweli. Ameongea. Na kile ambacho kinamzungumzisha haya yote akuje kuongea kama Kasuku ni mamake. Kwa sababu ameona yule ambaye anampenda ameshachukuliwa. Sasa ndiye anajaribu kutafuta formula. Nitafanya namna gani ili niweze angalau kupata mamangu. At least nikarudisha maisha yangu yakuwe kama kawaida. Lakini kwa sababu ako na kiburi, kiburi haimruhusu ili akaweza kujisusa, akasema ni sawa, it's okay. Mshachukua mamangu, mmechukua dadangu, mmechukua ndugu yangu, mmechukua yani almost kila mtu wa familia yangu umechukua Senior Dave. Naomba ukuje tukutane tuzungumze ili tufikie jibu. Hataki kusema hivyo kwa sababu ya kiburi. Anaona akisema hivyo atakuwa amedunishwa yeye, atakuwa ameona kama yeye ndiye hafai. Lakini the fact remains that bado hafai. Hata kama atajaribu kung'ang'ana ili asionekane kama hafai, but already hafai. Ni mtu mjinga. Na ninakuambia hii ni formula anatafuta ya kuanza kuomba msamaha. Na hakuna mahali ameenda. Huyu jamaa anaweza kuwa anadanganya tu eti ameenda Tanzania. Kumbe upate hakuna mahali ameenda. Ni uoga tu ndio imemkasa. Ameogopa. Maana ameona sasa hawa watu wamekuwa ni hatari. Wakishajua the end ya mahali niko, mimi ndiye nitakuwa next. Sasa ameanza kusema oh, nimetoroka, nimeenda Namanga, niko Tanzania, niko wapi? Ndiye aseme ni sawa, mimi nitawatembeza kabisa, heri nitawaonyesha, lakini sitawaonyesha nyumba. Kwani ulisikia kuna nyumba? Wewe ulisikia huyu umbwa ako na nyumba? Chorea ako na nyumba? Hana nyumba. Maana kama ni mtu alikuwa na nyumba kweli kweli, vile anajivuna hivi na hiyo kiburi yote, angekosa kuonyeshana nyumba? Hii mrongo. Hangeweza kukosa kuonyeshana nyumba kama anaweza kuonyeshana kile chenye ako nacho, anajisifu nacho, mimi niko hivi na hivi, ajaribu kuchinua juu, angekuwa amejenga Amazon somewhere. Unataka kuniambia angenyamasia tu hivyo sasa asiche kujionyesha eti ako na nyumba? Mrongo. Hana nyumba. Yule ni mtu wa kuishi ishi tu barabarani, mitaani mitaani tu, na hana pahali pa kuishi penye pako specific. Yes, na ilikuwa ishasehemu hapo hapo nyuma. Si eti ni maneno yangu nasema. Asiche kulinga hapa eti nitafanya sijui nini. Nitawaonyesha area yangu mahali nakaa, lakini sitawaonyesha nyumba. Hakuna nyumba. Hata hilo shamba si lake. Si yake. Kazi yake ni kukula mogoka. Kujaza midomo tu. Hata ni kama yeye ndiye alitumwa na yule tycoon. Ananikasirisha mimi. Anyway, watu wangu, nawaletea video zingine. Tafadhali endelea kulike, view, lakini huyu mtu wa kuendelea kututishia huyu mountain huyu atachua jui.